Nasema leo mbele ya kamishna wa maadili hapa, mzee, mimi nitafyeka watu wote hapa na nitasukuma ndani wote hapa, wao utakuja kuniamua mimi na wao. Kama hawazingatii maelekezo yako hapa, mtu anaishi kwenye kazi kwa vile amezaliwa na babake na mamake, ajali kwamba kuna nini. Jamani, leo tunapoingia katika halmashauri zetu, mheshimiwa madiwani mko hapa, ukienda katika halmashauri, katika ofisi zetu, usiende katika ofisi za kwetu za kiserikali Komanya siku ya Jumatatu, utakutana na balaa sana. Sijui siku ya Jumatatu inakuwa kwaje. Mtu anakuja anarusha mlango bum, na wananchi wamekaa, kila mmoja anasema leo hapa sijui kama tuko salama. Anachukua koti anaweka nyuma ya kiti anakaa. Kuna nini hapo? Kuna barua kutoka kwa mkuu wa mkoa, soma, ijibu, leta ni sahihi. Ikifika saa 4 mtu anakwenda kunywa mtori, anamaliza anakwenda kunywa na kisusio, anakwenda kunywa na supu na nini, yaani ingia tena Simba na Yanga, anazungumza mpaka saa 9. Hafanyi kazi yake, hatoi huduma. Kuna mama anaomba kuhamishwa tu mtoto wake kutoka kata hii kwenda kata hii. Huhitaji habari ya district commissioner wala mkurugenzi mtendaji, unahitaji tu mtendaji wa kata na afisa elimu wa kata, watamaliza hiyo, na headmaster au headmistress au mwalimu mkuu wa shule anaweza kumaliza kitu hiyo. Haitoki ile, ina solicit pale mpaka mtu aingie kwenye kifua hapa atoe kitu kidogo, ndio anaambia huduma itapatikana. Nasema baadhi ya vijana wetu wanafanya hivyo, msiniangalie vibaya, baadhi. Sasa kama unafanya ni wewe. Wanakaa pale, hakuna huduma inayotolewa pale. Na sisi tunajua kabisa halmashauri zetu zote ukisoma humu ndani is all about service delivery, kutoa huduma. Tunajua kabisa kwamba kipindi hiki hata ukimuuliza lei RPC wangu anaambia kwa kweli naona matatizo kama yamepungua pungua hivi, kwa kweli ni kama vile yamekwisha. Lakini kuna kitu kinachosimamiwa pale, kinachopiganiwa katika imani hiyo, kinacholinda tabia za aina fulani. Kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, baba wa Kiislamu anatakiwa azingatie. Asipozingatia si Muislamu, si Muislamu. Ile ya kwenda kuhiji wameweka vizuri kwamba itategemeana na uwezo pia, wanaweka vizuri sana. Kama hana uwezo, kuna namna ambayo atakompensate hiyo kwa kukaa hapa hapa, lakini wanaweka miko, wanaweka taratibu. Ukienda katika viwanda vya kibepari na vile vya kijamaa, vyote vitakwambia sisi kama kiwanda hapa, jambo la kwanza ni kwamba ukifanya biashara hiyo unaifanya hapa, wewe ndio utakuwa chief executive officer. Wanakuorodheshana majukumu yako kwamba moja ya mambo utakayofanya hapa ni kulinda maslahi ya kiwanda chetu au kampuni yetu, na kwamba utalinda siri za hiyo kampuni na hutasema kwa kampuni lingine mambo ambayo tunafanya ya kimkakati ili kutengeneza, kama ni kampuni ya kibepari, tutengeneze kitu kinachoitwa faida kibao. Ukienda kinyume na hiyo, kesho asubuhi huna kazi, wanakuondoa haraka sana.